Mtazamaji, tukiwa tupo katika maeneo ya Kwamchina Mwisho ambapo Jeshi la Kujenga Uchumi limekabidhiwa mradi wa ujenzi wa maduka ya wajasiriamali ambalo limekabidhiwa na Manispaa ya Magharibi B. Jeshi la Kujenga Uchumi limetekeleza mradi huu kwa 100%. Hii ni kutokana na kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kuhakikisha kwamba vikosi vinafanya kazi hizi za serikali, tukizingatia kwamba Jeshi la Kujenga Uchumi limepewa miradi mbalimbali, kwa mfano miradi ya ujenzi wa viwanja vya michezo, lakini maduka mbalimbali, kuna majengo ya wajasiriamali, masoko, lakini kuna mradi mkubwa wa soko la Mwanakwerekwe. Lakini pia leo hii Jeshi la Kujenga Uchumi limefanikiwa kukamilisha ama kukabidhi kwa uongozi wa Magharibi B mradi huu wa ujenzi wa maduka, na hapa tunaye mkuu wa utawala Afande Kanal Haji Ali Ali ambaye yeye ataenda kutueleza kwa uchache ni kwa kiasi gani Jeshi la Kujenga Uchumi limeweza kukamilisha na kukabidhi kwa manispaa ya Magharibi B katika maeneo haya ya Kwamchina.
Asante ndugu mtangazaji, kama ulivyotangulia kusema kwamba mimi ni Kanal Haji Ali Ali, mkuu wa utawala wa Jeshi la Kujenga Uchumi. Kikosi cha JKU kilikabidhiwa ujenzi wa soko hili, wa kituo hiki cha wajasiriamali kwa ajili ya kukijenga ili kiweze kutumika kwa makusudi yaliyokusudiwa. Jeshi la Kujenga Uchumi, bahati nzuri, tuna rasilimali watu ya kutosha. Tuna vijana wa kutosha ambao wanatumika katika kutekeleza majukumu ya serikali ambao tunapangiwa. Kwa hiyo kwa kushirikiana sisi makamanda wa Jeshi la Kujenga Uchumi kushirikiana na vijana wetu, tulifanya kazi hii kwa kujitolea, kwa umakini na kwa uharaka. Kwa hiyo kama ambavyo mnaliona jengo hili limesimama, na matarajio yetu si muda mrefu wajasiriamali watahamia hapa kwa ajili ya kutimiza au kutekeleza wito wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwamba mji wetu tubadilishe uwe na haiba nzuri, haiba ambayo italeta mvuto kwa wenyeji pamoja na wageni. Kwa hiyo JKU ikachukua jitihada hizo, tumejenga na leo hii jengo hili tumelikabidhi kwa manispaa kwa ajili ya kuendelea na taratibu nyinginezo.
Afande, tumeweza kuona jukumu hasa ama jukumu mama la Jeshi la Kujenga Uchumi ni malezi ya vijana wa kujitolea ambao hawa hufunzwa stadi mbalimbali za kazi na kuondokana na ile changamoto ya ajira kutoka serikalini. Lakini Jeshi la Kujenga Uchumi kwa kipindi hiki cha awamu hii ya Dr. Mwinyi tumeweza kuona wakitekeleza ujenzi wa miradi mbalimbali. Labda unalizungumziaje ili hasa kuhusisha vijana na ujenzi huu wa majengo haya ya serikali?
Ni kweli kwamba jukumu mama la JKU ni malezi ya vijana, na katika falsafa ya ulezi basi kijana lazima umfundishe fani mbalimbali ambazo zitamsaidia baada ya kuwepo katika kipindi hicho ambacho kimepangwa cha malezi. Kwa hiyo kitendo cha serikali ya Zanzibar kutoa kazi hizi za ujenzi kwa JKU ni kutuongezea fursa. Badala ya vijana kupata stadi za kilimo, uvuvi na ufugaji, lakini pia sasa hivi tunawatumia katika kazi hizi za ujenzi ambazo pia zina soko kubwa katika jamii. Kwa hiyo vijana wetu ambao wameshiriki katika kazi mbalimbali za ujenzi, watakapomaliza mafunzo yao ujenzi wa taifa, watatumia elimu hiyo waliyoipata katika jamii kujiendeleza na kazi hizo.
Afande, una wito gani kwa wazazi na walezi wa vijana ujenzi wa taifa hasa katika kuwaleta vijana wao ndani ya kujenga uchumi?
Wito wangu kwa wazazi ni kwamba wawe na mashirikiano ya karibu na JKU. Wanapowaleta vijana wao katika Jeshi la Kujenga Uchumi, wajue kwamba wako katika mikono salama na wanafundishwa kazi ambazo zitawasaidia mara tu baada ya kumaliza mafunzo hayo. Kwa hiyo na washauri wazazi wanapowaleta vijana wao JKU, basi wawaache JKU wapate mafunzo na waache tabia ile ya kila siku kuwaomba, leo kuna harusi, leo kuna hichi. Wajue kwamba hichi ni kipindi cha mpito, Wakimaliza mafunzo wataendelea na harakati nyingine za kijamii.
Mtazamaji, tumeweza kumsikia afande mkuu wa utawala, Afande Kanal Haji Ali Ali, ambaye yeye ametueleza kwa kina ni kwa kiasi gani Jeshi la Kujenga Uchumi linavyotekeleza miradi hii. Hapa tunaye mkurugenzi Baraza la Manispaa Magharibi B, naye ataenda kutueleza ni kwa kiasi gani basi Jeshi la Kujenga Uchumi limeweza kutekeleza mradi huu, na bado tunaendelea nao katika ujenzi wa miradi mbalimbali.
Asante sana, na mimi nashukuru kupata fursa hii. Nashukuru serikali kwa kuweza kutupatia fursa hii kwa wilaya yetu hii ya Magharibi B. Kama ni kwa mkurugenzi wa Baraza la Manispaa, nawapongeza sana JKU, Jeshi la Kujenga Uchumi, wamekuwa ni wadau wangu kwa sababu wamenijengea jengo hili kwa wakati na limekuwa linapendeza, kwa sababu ambaye anajua pale mwanzoni palivyokuwa hapa na sasa hivi palivyobadilika ni tofauti. Shukrani za pekee ziende kwa Kanal Daima pamoja na mtawala pamoja na wale wote ambao wameshiriki kwa njia moja au nyingine kwa kutupa mashirikiano mazuri katika kulifanikisha hili. Na naendelea kusema tuzidi kushirikiana kwa sababu JKU mimi ni wadau wangu, najenga soko la Mwanakwerekwe na ninao muda wote, na ninajua kama hili lilivyokuwa halikufeli limesimama, leo hii tumekabidhiwa hapa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa niaba ya mkoa, lakini najua itafika siku yoyote ile ambaye atakuwa anaweza akaja akapokea soko la Mwanakwerekwe kwa umahiri wa hawa wakandarasi wetu wa JKU. Nashukuru sana na naishukuru sana serikali, na naomba wale wafanyabiashara wote ambao watakuwa wamepata hii fursa tuiondoshe ile changamoto ambayo inakuwa imetuzunguruka katika manispaa yetu. Majengo haya yako special kwenye vifaa vya used, yani majengo ya jasiriamali. Tufuate zile zile taratibu zetu za kuweka mji wetu haiba nzuri, na serikali imeshaanza hii fursa. Tutakwenda juu, wale ambao wameomba ni wengi, lakini waliobahatika kuanza mwanzo na waliobakia wasivunjike moyo, bado flow zinakwenda juu. Kila tukienda watarigadiwa wale ambao wameomba, na ili tuondoshe tatizo, na hapa pawe ndio center ya maduka ya used kwa eneo hili la Magharibi B. Nawashukuru sana na naomba JKU tuzidi kushirikiana, tufanye mambo mazuri.
Mheshimiwa, kwa kuongezea kidogo, awali Jeshi la Kujenga Uchumi zaidi liko kwenye kubezi kwenye malezi ya vijana, lakini sasa hivi limejengewa imani katika miradi mbalimbali hasa mkoa Mjini Magharibi. Labda unalizungumziaje suala la Jeshi la Kujenga Uchumi katika utekelezaji wa miradi mbalimbali kiujumla?
Mie nitasema wanatosha kwa sababu wameonesha mfano. Tulikuwa tukisema, tulikuwa hapo zamani pengine wananchi wengi walikuwa wanaona jeshi la JKU ni ulinzi tu, lakini kutoa fursa hizi na za kupata miradi mbalimbali kupitia hizi fedha za Uviko, elimu, afya, hata na sisi manispaa tukapata, imekuwa zaidi wamezidi kujitangaza hata na zile sekta binafsi. I do believe kwamba kwa haya wanayoyaona watawachukua nao ili serikali izidi kuendelea. Na fursa kwa vijana wetu inazidi kuimarika kwa sababu tunajua hichi ni chuo cha amali, vijana wengi pale wanakwenda wanajiendeleza na inaonekana ni product. Kwa hiyo hata na wazazi, kwa wale ambao watakuwa watoto wetu wako vizuri katika mambo haya ya kujiunga katika fursa mbalimbali za kujiendeleza, tutazidi kuongeza na kutekeleza ile ilani yetu ya chama kwamba kutoa fursa za ajira, kwa sababu kwa kweli hii inatoa mafunzo na wanajifunza vitu mbalimbali. Itakuwa kuitegemea serikali kama serikali kupata ajira pia itaondosha mzigo na wao wataweza kujiajiri wenyewe. At the same tutaongeza mapato kwa nchi na kwa maslahi mapana ya wananchi wetu.
Asante sana mtazamaji, tumeweza kumsikia mkurugenzi akieleza kwa kina ni kwa kiasi gani anavyotoa shukrani zake hasa kwa Jeshi la Kujenga Uchumi katika kukamilisha na kutekeleza miradi mbalimbali hasa iliyoko katika mkoa wa Mjini Magharibi na wilaya ya Magharibi B. Endelea kusubscribe, kucomment na kulike page yetu. Asante sana.